ربنا يا ذا الجلال والإكرام، اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا، جلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا يا رب العالمين. لا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجس أليم. ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد. وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea liyajzi alladhina amanu wa amilu salihat, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe waloamini na kufanya mema. Ulaika lahum maghfiratun wa rizqun karim, hao wana msamaha kutokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na riziki kunjufu, riziki mzuri. Walladhina sa'u fi ayatina muajizin, walladhina sa'u fi ayatina, na watu ambao watakwenda kinyume na aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muajizina, hawataweza kumshinda Mwenyezi Mungu au kumtangulia katika hayo mambo, yani hawataweza kufikiria kwenye lengo lao wanalolendea mbio. Ulaika lahum adhabun min rijsin alim, watu hao wana adhabu kali yenye utungu. Wayara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka, wataona na wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ujuzi ulioteremsha kwako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min rabbika, kwa Mola wako, huwa alhaqu, kwamba hilo ndiyo haki. Wayahdi ila sirati alaziz alhamid, na atawaongozesha kwenye njia ya Mwenyezi Mungu aliyeshinda, mwenye himd, mwenye sifa mzuri. Waqala alladhina kafaru, na watasema waliokufuru, hal nadullukum ala rajulin, hatuwaonyeshi mtu, yunabbiukum, ambaye huwaambia nyinyi, idha muziqtum kulla mumazzaq, mukichanika mukapotea katika ardhi, innakum la fi khalqin jadid, kwamba nyinyi muko mutarudishwa tena upya mara ya pili. Aftara ala Allahi alkadhiba am bihi jinna, asingizia Mwenyezi Mungu urongo au ana wazimu. Bali alladhina la yu'minuna bil akhirah, bali wale wasokaamini akhira, fil adhabi wadhalali albaid, wako kwenye adhabu na upotofu ambao ni wa mwisho. Aya ni kiunganisho na aya iliyotangulia. Aya iliyotangulia yatuzungumzia habari ya Kiyama. Waqala alladhina kafaru la ta'tina as-saa qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimul ghaibi la ya'zubu anhu mithqala dharratin fi samawati wala fil ardi wala asghara min dhalik. Lakini namna ya alivyopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba kiyama hakijulikani kitakuja wakati gani. Ndipo na suala zikaja nyingi, yasalunaka ani saati ayyana mursaha mata saa. Suala zilizojibiwa kwenye Qur'ani, suala aliloulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiaina tofauti tofauti, lakini katika suala zote zilizoulizwa haikuja jibu kwamba ni mwaka kadhaa saa kadhaa. Ilijulikana ni siku ya Juma ambayo haijulikani siku ya Juma hii. Lengo nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema lengo moja, liyajzi alladhina amanu wa amilu salihat, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Awalipe wale walioamini na kufanya mema. Hii lengo la kwanza au hikma ya kwanza. Kisha mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea tena hikma ya pili akisema, wayara alladhina utul ilma, na ili waone wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa ilmu, alladhi unzila ilayka min rabbika huwa alhaq, kwamba lile uloteremshiwa Muhammad kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndilo haki. Hizi hikma mbili au sababu mbili ambapo Qur'ani imetuelezea miongoni mwa sababu za kukifanya kiyama kisijulikane, kwa sababu aya zote zatueleza ta'tikum baghta, kitakuja ghafla. Kuna aya ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kutuhakikishia kuja kwa kiyama asema na saata atiyatun akadu ukhfiha, kiyama kitakuja lakini nakificha. Kwa nini kiwe kitakuja kisiri kisampuli hiyo kisijulikane? Ni kwamba mwanadamu alivyo ajifanya yeye kwamba yeye ana akili sana hata kumshinda Mola wake, na yeye mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjinga sana. Angajiona yeye mwanadamu kwamba ana akili lakini ni mjinga. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomwita mwanadamu, hata baada ya kumpa sifa ya kwamba mwanadamu karramna bani adama laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, lakini sifa ya ujinga mwanadamu haipukani nayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea kwenye Qur'ani, inna aradhna al-amanati ala as-samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula, hakika mwanadamu ni dhalim jahul. Aya inna aradhna al-amana ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla ya mwanadamu kuja hapa kuna amana fulani, amana ya taklif, amana ya masulia, ambao mwanadamu ambaye yeye ndiye mwenye akili, ambaye yeye ndiye aliotangazwa kwa malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, ankuja ni khalifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa apawa majukumu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, achukue majukumu kama yale. Aradhna amana ala samawati wal ardh, tukaitangaza kupatia majabali na maardhi. Inna aradhna amana ala samawati ala astaghfirullah, inna aradhna al-amana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema amana tukaiardhia, tukaitangaza ala samawati wal ardhi wal jibal, mbingu, ardhi, majabali, kila kimoja katika vitatu hivi ni kikubwa chenye nguvu zaidi kumshinda yeye mwanadamu. Lakini fa abaina an yahmilnaha, mbingu ikakataa, ardhi ikakataa, majabali yakakataa. Hayakukataa kama namna alivyokataa Ibilisi kumsujudia Adam. Wa ashfaqna minha, walijisikitikia. Kila mmoja akajiona kwamba yeye hawezi kubeba mzigo kama huu. Wakaomba samahani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu ndiye alojitolea akasema mimi naweza. Amana ni mzigo, hata amana unaopawa hapo ulimwenguni na mwanadamu kama wewe, kukupa amana ya pesa au kitu kingine kama hicho umfikishie fulani, itakuwa kwenye safari yako wewe kila wakati ukipeleka mkono kwenye mfuko, sio kama amana ile nilopatiwa imepotea. Ukimpa mtu ulioambiwa umpatie amana kama ile, hutoondoka. Utaambia kwanza hisabu nione sawa sawa ngapi. Pengine umemtukua na mtu kisirisiri awe shahidi. Ni kwa sababu ya uzito wa jukumu, hasa jukumu la amana. Hamala insan, mwanadamu ndiye akabeba. Kubeba ashajitia katika matatizo. Pengine kama mwanadamu na yeye siku hiyo aliambiwa angesema na mimi siwezi, ikiwa jabali limeshindwa na ardhi imeshindwa, kidogo pengine ingekuwa hali si kama ilivyo. Majukumu haya ni taklifu.
Mwanadamu alipo ni mukallaf, ni mukallaf katika sheria, ahesabiwe, aulizwe, mbona jambo kadhaa hukufanya, mbona mzigo fulani hukufikisha, mbona kadhaa, mbona kadhaa, mbona kadhaa. Lakini leo ardhi, pamoja na kwamba imetubeba sote, haina suala itakaokuulizwa ardhi kwamba mbona hukufanya kadhaa, wala mbingu haitaulizwa, wala majabali hataulizwa, kwa sababu ilipoambiwa beba ilisema hatuwezi. Abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha hamala linsan. Sisi kina Kaivue tukasema tupe sisi tutabeba amana ile. Sasa vita vilivyokuwa ulimwenguni ni kwamba ile amana tuliotukua, ile amana ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wahamalaha linsan, vita vyote hivi vilioko kwamba fikisha mzigo wa mtu wa Mwenyezi Mungu. Uliambiwa beba, umebeba saumu, umebeba sala, umebeba jukumu la uhusiano mema baina yako wewe na mkeo, baina yako wewe na mwanao, baina yako wewe na wazazi wako, baina yako wewe na wale ambao ni watu wa jamii yako. Sasa kule kuishi naye kwa wema, utaishi naye kwa wema kama inavyotakiwa, ndi amana. Kule wewe na mke wake kuishi kama namna inavyofaa kuishi mume na mke, utakwenda kama sheria inavyotaka. Lile ni amana uliopewa na Mwenyezi Mungu. Kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Mwenyezi Mungu anavyotaka, uko tayari utaabudu vile vile, utaabudu kivyako, ni amana. Kila unapokataa kuyafanya hawa kama inavyotaka itakikana, huwa wewe uishe ikhini amana ulioitukua toka huko. Aradhna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Kwa hiyo ulimwenguni hapa tunavyoishi, kuna mtu yuwaishi akiwa na nguvu za kimwili, kuna mtu anaishi akiwa ana jaha, asema yeye husikizwa. Kuna mtu anaishi hapo ulimwenguni akiwa ana pesa. Ina maana sisi tutakoseana, mwenye nguvu atamkosea dhaifu, mwenye pesa atamkosea maskini, mwenye jaha na mamlaka atamkosea mtu ambaye ni raia wa kawaida. Kisha aambiwe kiama kitakuja 2005. Akishajua kwamba kiama kitakuja 2005, atajizatiti yeye mpaka mwisho wa 2004, baada ya miezi miwili au miezi mitatu aanze kujirakibisha kuwa ni mzuri. Maskini umenyanyasa, haki za watu umechukua, kuishi vibaya umeendelea kuishi vibaya na watu, utaketi mpaka kabla kumalizika mwaka, kwa nusu ya mwaka uone kwamba sasa kiama chiko karibu, wacha nijirakibishe kwa sababu nisihukumiwe kwenye makosa haya. Umeishi miaka 60 dhalimu, ujaribu kujirekebisha baada ya kiama kwa miezi 6 ili uondoke hapa duniani wewe huna makosa. Maskini uliomdhulumu kumlipa, au kiwe kiama hakuna kabisa. Ina maana kesho tukifa, dhalimu na asiyekuwa dhalimu tutakuwa tuko sampuli moja sisi. Mtu amesali miaka kadha wa kadha, kwenye miaka ile hakupotewa na takbiri ya kuhirimia hata siku moja. Wewe hukuswali hata siku moja, kisha tuambiwe hakuna kiama, wewe utakufa. Wewe usiokuswali na yule aliyosali, hukumu yenu itakuwa kuwa moja. Sasa Mwenyezi Mungu aliyetuleta, aliyojisifu kwamba yeye ni mwingi wa hikma, na aliyesali miaka 70 bila kupotewa na takbiri ya ihramu, awe ni sawa sawa na mtu asokusali hata siku moja. Vipi Mwenyezi Mungu huo atakuwa ni mwadilifu? Na alofanya kwake na asokufanya sawa sawa, alojipa shida na asokujipa shida kwake yeye ni sawa sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema Inna saata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tasaa, kwamba kiama kitakuja kina shaka, taatikum baghta. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akifiti? Akwamba litujza kullu nafsin bima tasaa, kwa sababu kila mmoja aliyoko hapa ulimwenguni apate kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mitendo yake vile alivyokwenda hapa ulimwenguni. Ikiwa kitakuja ni ghafla, kitakuja na yule bwana apenda kunyemelea mali ya watu, kimfikilie pale pale na yeye enda kwenye kazi yake. Mtumiaji wa vitu vibaya, kiama tije na yeye waendelee na kitumia chake kibaya, kiwa ni kinywaji, ni kivutwaji, mambo yaje yakufikie pale pale. Ikiwa ni mzinifu, tije na wewe uko kwenye zina yako, tije na wewe uko kwenye khamri yako, tije na wewe wafungua mbuzi wa watu kumwiba, huku kwa watu kumwiba. Litujza kullu nafsin bima tasa, itakaobakia ni kaseti ya kuyathibitisha kwa vitendo yale uliokuwa ukiyafanya. Kaseti yako ufunguliwe, ambaye siye wewe yule ambaye wafungua kondoo yule au nani? Si wewe. Na yasokuonekana au yasiyokurekodiwa kwa picha uletewe kwa maneno, bali wewe mwenyewe uwe ni rekodi wa vitendo vyako, uende ukathibitishe kwamba ni mimi nilifanya. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiama amekijistiri. Hikma tuambia ni hivyo, litujiza kullu nafsin bima tasa. Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea lile lile ambalo liko kwenye aya hii, liyajzi alladhina amanu wa amilu salihat. Mwenyezi Mungu apate walipa waliomwamini Mwenyezi Mungu wa amilu salihati, na kufanya wema. Ulaika lahum maghfiratun wa rizqun karim, hao wana riziki kundufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msamaha bora. Kwa hivyo kila mmoja haifai alale ikiwa akumbuka kwamba ana makosa, na hakuna ambaye hana makosa. Kila mmoja katika sisi ana makosa yake, na inavyotakiwa na sheria ni kila mmoja asilale kabla hajaleta istighfari ya makosa yako, kwa sababu kwenye usingizi wewe wenda kwenye safari ya kiaina nyingine, haijulikani kwenye safari hii utarudi ulete toba au hutarudi. Waweza ukajinyosha, ukijinyosha umejinyosha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye bwana alokuwa tahara, ndiye bwana alopewa udhamini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakusema kwamba mimi nina udhamini kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sina haja ya kutaka msamaha. Ametaka yeye msamaha kwa Mwenyezi Mungu, kisha akakwambia na wewe usiate kutaka msamaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akwambia, inni abitu astaghfiru rabbi kulla yawmin 70 marra, au kama qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, kwamba mimi kila siku namuomba Mungu Mwenyezi Mungu istighfar mara 70. Riwaya nyingine ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kana yastaghfirullaha yaumiya mi'ata marra, kila siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akimwomba akieta istighfari mara 100. Riwaya nyingine 70, riwaya nyingine mara 100. Wewe leo ambaye huvi qulamata dhufri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, uvi ukuta mdogo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hebu jiulize kila siku moja kweli hukumbuka kuleta istighfari mara ngapi? Hata hizi za kiurongo au istighfari mpaka mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani kila mmoja aleta istighfar, hatujui ya ukweli ni ipi wala ya urongo ni ipi, lakini kila mmoja anasema astaghfirullah alazim alladhi la ilaha, kila mmoja ile istighfar ya kasuku.
Ukiswali utakuta zikiletwa, lakini za kweli au za kasuku? Za kasuku. Keti faragha wewe na Mola wako, kubali makosa yako wewe na Mola wako, leta istighfar, utake msamaha, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kabiran wa in lam taghfir li wa tarhamni la akunanna minal khasirin. Sio istighfari mazoea, istighfari ya uhakika, kwa sababu mambo yaweza kuja ghafla, na vifo vya ghafla ghafla namna zilivyosambaa, na kila mmoja amezoea kasumba ya shetani alotunusisha, tunusisha kasumba na shetani. Shetani ametuambia kwamba mtu hafi mpaka kwanza awe mgonjwa, awe mgonjwa we mpaka ule ugonjwa wake uwe karibu wa kuwashinda wauguzi, kisha ndio afe. Ndivyo Ibilisi alivyotufundisha, na sisi hatukufaulu kwenye darasa tulioisoma kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hatukufaulu kwenye somo tulilolisoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini tumefaulu mno kwenye somo tulilosoma kwa Iblisi. Ukisikia mwenzio pa fulani amekufa, suala utakao kuiuliza utaiuliza ile ile ilikuja katika ukurasa namba 8 kwenye kitabu cha Muqarrar wa Iblisi. Ndio suala utakao kuuliza. Fulani amekufa, la hawla wala quwwata, alikuwa mgonjwa kweli? Wao waliza hujui sababu alikuja alikuwa mgonjwa, kwa sababu Ibilisi amekwambia mtu afi mpaka awe ni mgonjwa. Alikuwa ni mgonjwa, utamletea suala nyingine ya pili ya kufuatilia kiibilisi, kwa mgonjwa sana. Amba siku mbili tu, siku hizi vifo za ghafla. Ndizo suala tulizofundishwa na Ibilisi. Ya ima alikuwa ni mgonjwa, alipokuwa ni mgonjwa alikuwa ni mgonjwa sana, si mgonjwa sana, zitakwenda swala kweli kwa ugonjwa gani? Kwamba kwa ukimwi. Ukimwi kisha kukungia basi bwana, kama imekuwa yeye kwake anakufa na alikuwa na ugonjwa wa ukimwi, yeye hana ugonjwa hafi. Takwenda ulize na nyaka, pata kama miaka sasa 89, na ameshiba sima yule, yeye ni mtoto mdogo, yeye hafi. Lakini akaenda jineri hapo au akaenda kwa mwana Haneni, atazikuta na kaburi za watoto wadogo pia wako, lakini yeye hayumo wale, yeye hayumo wale, ndio watakaokufa. Ndio mwanadamu alivyosomeshwa na Iblis, na ameamua yeye aende safari ile ile aliyofundishwa na Iblis, lakini kusema kwamba mimi nalazimika nende kwa safari ile ile nilofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, safari ile ile nilopangiwa na Mwenyezi Mungu kwamba mambo yaende hivi, atakwenda hivi, lile mwanadamu hafikiri. Ghururi zaja hapa sasa. Ghururi hizi ndizo ambazo zitamfanya mwanadamu apate hasara. Aweza mwanadamu akakava hasara yake kwa masaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano ya wakati wa nyuma kabisa kabla ya hajaja, mtu aloweza kusevu hasara kwa masaa, akatuelezea na yalotokea wakati wake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, kana fi man kana qablakum rajulun qatala 99 nafsan. Watu wa zamani kabla ya kuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu mmoja alokwenda akaua watu 99, kisha akaenda kwa mwanatuoni fulani na akamweleza kila jambo waziwazi, akimwambia laqad qataltu 99 rajulan fahal li min tauba, au kama qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, watu 99 nimeua. Sasa nataka njia ya kwenda kuchukua toba, naweza kupata toba? Yule shekhe lilikuwa shekhe jinga, akamwambia watu wangapi? 99. Kisha nataka toba, huna toba tena wewe.
Wewe khalidina fiha abada, wewe kwenda zako motoni. Yule bwana akaona kwenda motoni na vitwa 99, afadhali katimiza 100. Akamwambia basi na wewe nitakutimiza 100. Akamwona yule kwamba nende na hesabu kamili, kwenda na hesabu pungwane la. Akaenda kwa shekhe mwingine akamwambia, bwana, mimi mmeua watu 100 na sasa nataka kurudi kutaka toba. Je, nitapata nafasi ya kutubia? Akamwambia, man yahulu bainaka wa baina tauba, mtu ambaye amesoma sawa sawa, nani atakuzuilia kupata toba wewe? Toba utaipata tu. Sasa huku kwenu usirudi tena wewe, huku kwenu mkubaya huku, elekea huku, huku utapata nyumba mahala kuna watu mwabudu Mwenyezi Mungu, enda na wewe kama mwabudu Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu atakusamehe. Yule bwana akaondoka akiwa na nia, enda kule kwenye mwabudu Mwenyezi Mungu, lengo akimbia makosa yake ambayo ameyafanya. Njiani karibu kufika kwenye mahala anapokwenda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamukhtari akafa. Malaikatul adhab, kwa kuwa huko huwa watumia watakambeba waende naye motoni. Wa malaikatu rahma, kwa kuwa huwa amekuja kwa ajili ya kutubia, watakambeba kumpeleka peponi. Ugomvi ukaanza. Mwenyezi Mungu akamleta malaika kwa sura za kibinadamu. La jamaa, msikubali, msichete, msichete, ngoja tuangalie, tupimeni mpaka huku. Ikiwa uko karibu na huko anapokwenda huyu ni wa peponi, ikiwa uko karibu na anapotoka ardhi mbovu, basi mba motoni. Wakapima, ikawa yeye uko karibu na ardhi mbovu. Fa auha Allahu ila hadha an taqarabi wa ila hadhihi an tabaadi. Mwenyezi Mungu akaiambia ile ardhi mbovu iende iepuke kidogo, na ile ambayo ni nzuri isogelee kidogo, ili aweze kuingia katika sehemu ya watu wema. Akakutisha na ardhi njema, akakutisha na peponi. Angalia, ameua watu 100. Ina maana alikuwa ni mtu jambazi katili, maisha yake yote ameyapoteza kwenye kuua watu, lakini ameokoa mpira kwenye nyavu. Siku aliyosema kwamba leo nitatubia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aichukua roho yake siku ile ile, kwa muda mfupi aishabadilika, mtu yule amekuwa mwema. Huu mtu wa kwanza. Mtu wa pili, mjamaa alokuwa si Muislamu wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aishi ndani ya Madina mpaka Mtume ametokewa na janga la vita vya Uhud. Watu wametoka, mwanadamu yule ambaye ni kafiri huko nyumbani, Mtume hajafika Uhud au hajatulia Uhud sawa sawa, akaona kwamba Uislamu ndiyo dini ya haki na kusimama kwenye jihadi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndivyo inavyotakiwa. Atukua vifaa vyake vya kivita moja kwa moja mpaka Uhud, aenda apigana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajui kwamba fulani uko kwenye vita mpaka vita vimemalizika na yeye amejeruhiwa jeraha mbaya. Masahaba ghafla wakija wakamuona kwamba lakini wewe si ilikuwa ni kafiri? Kwamba nilikuwa ni kafiri, lilokuleta hapa? Awaambia, baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka, niliona kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Kwa hivyo mmekuja kupigana, sijui kwamba mimi tutaweza kuonana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini nisalimia. Mtume akielezewa akambashiria mwanadamu yule pepo, hakuswali hata rakaa moja, rakaa moja hakuswali, la ya sunna wala ya faradhi, hakufunga hata siku moja. Ni shahada aliyopiga wakati aenda kwenye jihadi, na siku ile ile akafa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapitisha kwamba fulani huyu mbwa peponi. Ameokoa hasara ya miaka mingapi kwa siku moja?
Na wewe basi unapolala baada ya istighfar ya sawa sawa, baada ya istighfar ya ukweli na iman, yawezekana baada ya istighfar pale pale Mwenyezi Mungu akaitukua roho yako ukaondoka katika huu ulimwengu, na wewe uko tahara, uko safi baada ya makosa yako mengi ambayo uliyofanya. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhusia na kutufundisha kwamba dubura kuli salatin tulete adhkari fulani, si zile kele tupigazo bwana, lete adhkar wewe mwenyewe, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allahu akbar, mara 33 lete. Akwambia ukilala mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma anta rabbi wa ana abduk nasiyati biyadik madhin fiya hukmuk adlun fiya qadauk as'aluka bikulli ismin huwa lak. Ulete istighfari yako ulale. Ukiamka ukiwa umekuja ulimwenguni, thawabu za dua ile ushazipata na kesho utazipata tena. Mtume akwambia siku ile Mwenyezi Mungu lau ataitukua roho yako baada ya kuileta dua hii, utaondoka ukiwa ni safi hapo ulimwenguni. Na maneno hapati dakika 10, lakini ni wangapi ambao hukumbuka? Mbatate sana. Sasa hapa ndipo hasara inapotuingia. Mtume kama tulivyosema, mara 70 mara 100, mema ambaye kutoka kitwani mpaka kwenye ukuta ni makosa moja kwa moja. Nilale niwe sijali kuleta istighfar, ikiwa ni kula chakula cha Mungu hula tu, hukumbuki kumaliza na kusema alhamdulillah alladhi razaqani, mshukuru Mwenyezi Mungu alionilipa. Bwana Mungu, kama leo uliponipa hiki na kesho na kuomba nipatie tena. Hatukumbuki. Licha kukumbuka kusema alhamdulillah mwanzo, hata kukumbuka kusema bismillah. Hatuseme alhamdulillah mwisho, hatuseme alhamdulillah mwanzo. Ukiwekewa utakula bismillah ala Allah. Liyajzi alladhina amanu wa amilu salihat, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe walioamini na kufanya mema. Ulaika lahum maghfira, hawa wana msamaha kutoka kwa Mwenyezi Mungu, wa rizqun karimun, na riziki tukufu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kiyama amekiweka ni hukumu ya uadilifu, mwema akalipwa malipo yake, na yule mnyonge dhaifu alodhulumiwa aende akatukuliwa kisasi kwa yule ambaye amemdhulumu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'ani, la yastawi ashabu nari wa ashabul janna, hawalingani watu wa motoni na watu wa peponi. Ashabul jannati humul faizun, walioko peponi ndio walofaulu. Na kufaulu ni kupatikana kiyama, kupatikana baathi, watu wafufuliwe, huyu akalipwe na huyu akalipwe, ndipo itajulikana kwamba huu si sawasawa. Lakini sote ikiwa tukifa tutakufa, tutakubadilika, tutakuwa mchanga, na baada ya kuwa ni mchanga hakuna lolote litakalokutokea. Adlillahi haitadhihiri. Wayaqulu aidan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tena, am naj'alu alladhina amanu wa amilu salihati kalmufsidin, tuwafanye wale waliomwamini Mwenyezi Mungu na wakafanya mema, kalmufsidina fil ardh, ni kama walokuwa wakifanya uharibifu ardhini wawe sawasawa. Am naj'alu almuttaqina kalfujjar, au wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwalinganishe, tuwafanye sawasawa na waovu, kana kwamba Mwenyezi Mungu akwambia kiundani wa maneno haya kwamba hawalingani waovu na wema. Waovu daraja yao mbali na wema daraja yao mbali. Hikma ya pili ya kuja kwa kiyama, kisha tufikirie kwenye baath, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wa yara alladhina utul ilma alladhi unzila ilayka min rabbika huwa alhaq, ili waone kwa vitendo wale ambao wamepawa ilmu, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakusudia hapa alladhina utul ilma, akusudia waumini, akusudia Waislamu. Alladhi unzila ilayka min rabbika huwa alhaq, kwamba lile uloteremshiwa Muhammad kutoka kwa Mola wako ndiyo haki. Sasa hili litampelekea mwanaadamu baada ya kuiona haki hii aende akaatarifu. Na ni kaida mwanaadamu kupenda au kuwa na furaha wa kumwona yule ambaye alikuwa ni mchokozi wake amekwenda mahala ambapo habakijetee. Ndio tabia yetu ya binadamu. Mwanadamu ni mtu hupenda ushindani. Lao utapita barabarani pale ukaona panya wawili wapigana, utasimama waangalie, kisha katika wale panya wawili ambao unahusia wajua hata walipotoka, itakuwa lazima pale una panya wako mmoja unataka ashinde wewe, na ikiwa hakushinda itakuwa mbala. Hii ni tabia mwanadamu. Sasa mizozano tulionao hapa duniani, tuna mizozano wa kila aina. Angalia mtu awe ana timu ya mpira hivi sasa, watu wote wana ugonjwa kuangalia mpira wa Ulaya, wale wote wa mpira wakujua wewe, lakini wewe huku uko tayari kupigana utakapoambiwa player fulani ambao wewe ndio mpenda sana, kwamba afala yule bwana anajua kuteza nini, yeye hajui kuteza, pumbavu wewe, mara wapigana nyinyi, wale hata hawajui kama kwamba kuna watu wapigana. Hii ni tabia mwanadamu, hatuhusu watu, hatuwajui, si dini zetu. Lakini ugonjwa wa wale mahaba sasa umetutukua, imekuwa kama zile timu za Malindi, makelele, bala, atenge, kila mmoja hushangilia. Lao kaomba wenyewe yule bwana kujua wewe, bwana unajua si mchezo tu. Hii ni tabia mwanadamu. Na sisi hapa ulimwenguni kwa upande wa Mungu kuna mashindano yale yale. Mwanadamu ni yule yule aloambiwa kwamba kiama tiko, kukatoka na wengine wakasema kiama hakuna, timu mbili zishaundika. Sasa furaha ya yule alosema hakuna ni hivi hakuna, ambaye si tuliwaambia bwana ukiteza nasa kiama kiama, mmekosa mangapi kula nyinyi? Na ukaambua mwanamke mzuri unasema simwangalie nini, kuna kiama, angalia tuko wapi sisi, tumekula raha, tumeponda raha na kiama hakuna, sisi na nyinyi sawa sawa. Na wewe ambaye wasema kiko, itakuwa ni furaha kwako siku ile ambayo kimethubutu kwamba kiama tiko, ukamwona Firauna na Abi Jahali namna anavyoteseka, kwamba angalia mpumbavu alijifanya Mungu ati. Ndio Qur'ani ilivyo. Kwa hivyo mpangilio wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza ya kiakhera kwa picha ya hapa duniani, ile furaha ambayo yapatikana hapa duniani kwa sababu ushindi wako, uende ukiipata na kesho akhera kwa sababu ushindi wako. Kwa hivyo siku ya Kiyama, baada ya kudhihiri mambo kiyakini kuonekana kwa mato, mwanadamu atasema laqad jaat rusulu rabbina bilhaq. Hakika jaat rusulu rabbina bilhaq. Wewe jihisi mwenyewe hatari ambayo ilikuwa imekukabili, huna namna mpaka uingie kwenye hatari ile, mara ujione kwamba Mwenyezi Mungu kakutoa katika hatari ile. Wallahi, utolewe Osco na Kenya basi Mombasa pale na tela uruke, mara hilo limekupita, sema la haula wala quwwata illa billah. Leo mimi utacheka. Leo mimi alhamdulillah, hata nishukuru Mwenyezi Mungu, lakini ningefika mahala pabaya sana. Ukaenda nyumbani, babako hujui namna kumwelezea, mamako hujui namna kumwelezea, sijui hata namna nikuelezee vipi namna Mungu alivyoniokoa, kwa sababu umeokoka kwenye hatari. Siku ile utakuwa na furaha, pamoja na ukikumbuka ile pita kule washindwa kula, lakini una furaha kwa kuwa hatari haikukufikia.
Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yasin akatueleza mwanadamu kana kwamba uko hivi sasa afikiri, qalu man ba'athana min marqadina hadha, man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Ni lugha ya furaha kwa wale ambao walikuwa ni wema, ni lugha ya majuto kwa wale waliokuwa ni wabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuletea ni pita. Mwema atashtuka na kila mmoja atashtuka, mwema atashtuka na mbaya atashtuka. Aseme man ba'athana min marqadina, nani alotuamsha kutoka kwenye usingizi wetu? Nani aloturudisha tena mara nyingine? Man ba'athana min marqadina. Fikir, hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun, yale tulioambiwa na Mwenyezi Mungu, wa sadaqa al-mursalun, na manabii mitume wa Mwenyezi Mungu walisema kweli. Sasa iwe itasemwa na waumini peke yao, maneno haya yawe yatasemwa na waumini na wasokuwa waumini. Ikiwa ni waumini na wasokuwa waumini, ni kwamba muumini atakuwa akisema akiwa na furaha ahadi iliyopewa na Mwenyezi Mungu, waliopatiwa na Mwenyezi Mungu kwamba mwema akifa enda zake peponi, na leo mambo yamekuwa yale walioelezewa ndio walivyo, atakuwa huyasema haya akiwa na furaha kwamba sasa nangojea pepo mimi, kwa sababu pita imetoka na nyuma. Mwanadamu huu mpaka kufikiria kwenye marhala ya kusema man ba'athana min marqadina, amepita kwenye marhalatul barzakh. Katika marhalatul barzakh, kutoka kuingia kaburini, falqabru imma hufratun min hufari nar wa imma rawdatun min riyadhil janna. Kutokea nyuma huko pita yake ya wokovu ameiona, na ikiwa ni mbaya, kutoka kaburini alikuwa kila zinganga, kutoka roho yake ichukuliwe, amekula zinganga, amepitia kwenye barzakh, amekula zinganga zake, kisha mara ajione kwamba amesimama, kama kusema ehe, sasa kamili yangu tayari. Tofauti ni mtu alofungwa kifungo cha muda kisha tatolewa, na mmoja alihukumiwa kunyongwa. Kila mmoja akaenda kushtuliwa ofisini kwake, afikiria wake. Ule ambaye amefungwa kifungo cha miaka kadhaa akisikia fulani, nafikiri tayari kutoka, akwamba kuna jamaa zako nikuja kuangalia, nafikiri. Na yule naye ambaye amehukumiwa kunyongwa, anapokochewa mlango aonekana kwamba kamba sasa mikojo ntoka, kwa sababu achelea, kwa kuwa yeye sasa ndo aenda kumalizika. Na hawa watu wa aina mbili, hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun. Qad yakunu alqailu mu'min fayarju an-najat wa qad yakunu alqailu kafir fayantadhiru alhalak. Watu tofauti tofauti, misimamo tofauti tofauti, na kila mmoja alingojea lake. Huyu alingojea zuri na yule alingojea baya. Kwa hiyo furaha yenye kiyama, furaha ya dhaifu alokuwa akinyanyasa hapa ulimwenguni itadhihiri, na hasira za alokuwa na nguvu akiwanyanyasa watu, na yeye huzuni zake zitadhihiri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha mashhad ya siku ya Kiyama kinamna ya kama masrahia au kama musalsal, ili upate kuelewa zaidi. Sisemi kwamba Qur'ani ni kitabu cha masrahia, lakini yale mazungumzo yalivyokuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun. Mambo sasa yankwisha, aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatasaalun, wakaungana wakakabiliana wenyewe kwa wenyewe wakiulizana. Qala qailun minhum, mmoja asema inni kana li qarin, Mimi nilikuwa na rafiki mmoja, yaqulu a innaka la minal musaddiqin, akanambia kwa uchokozi kule ulimwenguni kwamba wewe kweli utasadiki hao unaoambiwa kwamba kuna kiama, kuna pepo. Aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun. Ni kweli waamini wewe mtu na akili yako kwamba mtu akifa akabadilika kama ni mchanga kisha tarudishwa tena mara pili? Qala hal antum muttali'un. Amesana mwataka kumwona, kana kwamba Mwenyezi Mungu atuonyesha kwamba tuko sehemu tunaizungumza, tuna na TV mbele yetu. Fatala, akatungilia pale pale, mmoja akachukua remote yake akafungua TV pap, TV akifungua, fatala faraahu fi sawa'il jahim, akitizama akamwona uko katikati ya moto. Ule rafiki alikuwa akimwambia aidha mitna wa kunna turaban wa idhaman a inna lamadinun. Fatala, Mwenyezi Mungu hakutuambia wakenda wakatoka wakenda mpaka motoni wakaomba ruhusa. Fatala, kana kwamba pale pale walipoketi alibonyeza kwenye remote yake pale pale, ikifetuka kule ilitoka pita moja kwa moja, na tukamwona yule ambaye alikuwa anataka kumpoteza uko katikati ya moto. Sasa huwa anataka kupoteza sasa, ambao walikuwa na uchokozi duniani, amwambia yule aliyoko ndani ya moto, tallahi in kitta la turdin, wewe wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, kama ngekufuata wewe ungenipoteza, ungaliniingiza hapo hapo ulipo wewe, huku ni wahi baba, kwenda. Ni uchokozi na kuzozana. Walaula ni'matu rabbi lakuntu min almuhdharin, na lau kama si neema ya Mola wangu, basi na mimi vile vile nilikuwa ingekuwa ni katika wenye kuletwa kuja kuadhibiwa. Sasa angalia yule alotaka kupotezwa, Mwenyezi Mungu akamhifadhi, kisha akaja akampata yule alotaka kumpoteza uko katika janga baya, ikisi furaha yake atakayokuwa nayo. Na yule aliyefanya ulimwenguni hapa, yeye ni jambazi kutaka kupoteza watu ili apate nkao peponi. Anapoasikia maneno haya anayoambiwa, namna atakapokuwa na huzuni. Waweza kumwona hapa hapa ulimwenguni muovu mmoja anshikwa na polisi, hutandikwa makofi ambao hayakatiki, kushinda mvua ya kusi. Umeona? Mpate chakula chako leo, kwa kwenda wewe, ile kwenda wewe, yatoka mbali, ile yatoka kwenye dhiki, kana kwamba wewe huniwachi na dhiki ya makofi, waniletea na maneno mengine ya upumbavu. Na si ya upumbavu, siku nyingi ulimwambia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataonyesha mashhad mengine kwenye Suratul Mutaffifin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza akitudhihirishia wale wa peponi sura zao na hali yao, akituambia taarifu fi wujuhihim nadhratan naim, taarifu fi wujuhihim nadhratan naim. Wao ukiwaona utawaona hawa wana furaha, hawa hatujui wamepata nini, lakini furaha wanayo. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun, wale wenye makosa duniani walikuwa wakipitiwa na wakiwaona waumini walioamini sawasawa wakipita wateka na kukwanyuzana. Ni mambo yako hata hapo ulimwengu, hata sasa yako. Kuna watu pengine kwa watu msimamo fulani, ukipita mahala jamaa atakwambia umeona huyo au shekhe bwana, hao ndio kina fulani, hao ndio waliosema bo fulani, hata bala achi shekhe ule. Ndio ulimwengu na unavyokwenda, wahuku wasema wahuku na wahuku wasema wahuku, kwa sababu ile hakika haijulikani, ukweli uko wapi na urongo uko wapi. Kuna siku hakika itakuja, mambo hayaendi hivyo hivyo tu. Itakuja siku mtu ataambiwa laqad kashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid, leo hakuna pazia, macho yako makali, waona kila kitu.
Lakini leo kuna pazia. Kwenye hii pazia ndio kila mmoja abembea vile anavyotaka. Hakuna mtu akukupa yakini kwamba usawa uko wapi au makosa uko wapi. Innal ladhina ajramu kanu min alladhina kafaru yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun, onyeshana kwa macho na kukonyuzana. Wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, na wakaenda kwa jamaa zao waondoka kwa furaha na kwenda kusemezana, ampita mimi siwaogopi, mimi nimewaambia nyinyi kadhaa kadhaa, tena wakiwa watafurahika kwa shauri yako, mimi kwani naogopa wao? Hajajigamba kwa sababu usafihi wake, kwa kuwa yeye msafihi alokomaa, haogopi lolote akiambiwa. Wa idha raauhum qalu inna haulai ladhallun, na wakiwaona waambia wengine hawa wapotevu hao. Ndipo pale sikapo hawa wankuja kuvunja dini. Hawasemaye kwamba wewe umekuja kuvunja dini, hata ukamuuliza hebu nitajie na mimi nguzo za Uislamu tano nini, takwambia shahada, kwenda Maka na kula muhogo Ramadhani na mapapai. Nguzo za Uislamu hazijui, lakini yeye ndiye ajua dini. Hapiti msikitini hata siku moja kuswali mpaka Ramadhani, lakini watu wataka kuvunja dini, yeye hujenga. Kujenga kwake nkwata kuswali. Na ukiangalia, tembea hapa Malindi, utawakuta venye msimamo wa kiaina hii wengi wale wajinga, wale ambao wao hawajui lolote hahihu. Lao utamwambia ehe, juzu ama ina sura ngapi? Atakwambia ina sura nyingi. Kuna zile kina anakum ainakum, kuna aiu, kuna athimuna, sura nyingi, kina Al-Fatiha. Ujuzi wake hadha mablaghuhu min al-ilm, lakini hamu wake yeye ni atoe watu makosa kwa kuwa amekomaa katika elimu mpaka amefikia kiwango hicho. Na idha marru bihim yataghamazun wa idha inqalabu ila ahlihim inqalabu fakihin wa idha raahum qalu inna haulai ladhallun wama ursilu alaihim hafidhin. Huu ni msimamo wao walikuwa wako duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia mambo yatakwenda yabadilike, yawe kinyume na vile watu walivyokifikiria. Falyawma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun, serikali ishapinduliwa kwa sababu kila hakika imedhihiri, watu wote wako akhera. Hakuna tena wakati wa watu kusingiziana yasikuwa ya ukweli, wala hakuna tena wakati wa kuificha hakika. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia falyawma alladhina amanu, leo huku akhera wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min alkuffari yadhhakun, wanawacheka wale makafiri. Ala alaraiki yandhurun, kwenye viti va anasa, vitanda va maanasa wameketi, yandhuruna, wakiwaangalia wale. Ushaona ule siku moja duniani aliambia maneno yule, wallahi mimi sikujui hata nikashindwa namna kumjibu. Leo kwa wewe motoni. Suala ni kwamba hal thuwiba alkuffaru ma kanu yafalun. Sasa wale makafiri waliokuwa wakiteza watu shere hapa duniani, wale wapochofu waliokuwa hawataki kuifuata haki, watalipwa, wamelipwa au wamelipwa kinyume na waliokuwa wakiafikiria. Hadhihi musalsalat min mashahid alqiyama, na ni baadhi mashahid alqiyama ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea kwenye Qur'ani, ili wewe mwanadamu sugu uende ukalainishe moyo wako, uende ukapange safari upya. Afaa sisi hapa duniani tusafiri safari ya kiaina gani ili tuweze kufikiria kwenye uokofu tulioambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala alladhina kafaru, wakasema makafiri, hal nadullukum ala rajulin yunabbiukum, hatuonyeshi mtu ambaye awaelezea. Mtu mwenyewe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad Ndiye alokuja kutuelezea safari tutakaosafirishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malipo ya muovu namna atakavyolipwa maovu kesho akhera, na malipo ya mwema vile atakavyolipwa wema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaumul Qiyama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia alokuwa akiwafundisha kwamba tuishi tutakavyokuishi hapa duniani, itakuja siku tutafufuliwa, na tukifufuliwa kila mmoja atakwenda kulipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yakawa ni magumu kwa makafiri, kwa kuwa wao hawaamini. Ndio pale aje mmoja na mifupa ifute mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suala zija, idha kunna idhaman nakhira tilka idhan karatun khasira man yuhyi al-idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Ndio suala hii wanaoambizana wenyewe kwa wenyewe, hal nunabbiukum ala rajulin, hal nadullukum ala rajulin, hatuwaonyeshi mtu, yunabbiukum, anawaelezea nyinyi, idha muziqtum, mukienda mukifa mifupa ikachakaa mukawa kama mchanga, innakum la fi khalqin jadid, kwamba mutarudishwa upya. Aftara ala Allahi alkadhiba, kana kwamba kuwaonyesha kwamba haya yanayosemwa na Muhammad hayaingia akilini kamwe, wala Mwenyezi Mungu mwingi wa hikma hawezi kumwambia ho bwana anawaelezea akawaambia maneno hayo. Mwenyezi Mungu hakukosa akili mpaka kusema watu wakishakufa watafufuliwa. Ina maana haya kutoka kwa Mungu. Ikiwa haya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Mtume Muhammad atakuwa si mkweli. Aftara ala Allahi alkadhiba am bihi jinna, inawezekana ikawa hakukusudia kumsingizia, akawa pengine na wazimu au amepatikana shetani. Bali alladhina la yu'minuna bil akhirah, bali wale ambao hawaamini akhira, fil adhabi, watawekwa kwenye adhabu, wadhalali albaid, na upotevu ulio wazi. Hapa wamekanyusha kitu bila kuwa na dalili. Mwenye akili anaposema jambo kadhaa liko, husimamisha dalili ya kuweko iko jambo lile liko kwa sababu kadhaa kadhaa kadhaa. Na anaposema jambo hakuna, vile vile husema hakuna kwa kusimamisha dalili kwa sababu kadhaa kadhaa, haiwezekani jambo hili likawa liko, lakini wao wamejengea hoja ambayo haina dalili. Nunabbiukum ala rajulin, anadullukum ala rajulin yunabbiukum annakum idha muziqtum kulla mumazaqin la fi khalqin jadid. Aftara ala Allahi alkadhiba. Twatoka katika hoja twenda kwenye kutukana, hakuna dalili wala thibitisha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarudi kwa dalili, akiwaambia afalam yarau ila ma baina aydihim wa ma khalfahum min as-samai wal ard, hawaoni zilioko mbele yao na zilioko nyuma yao, minas samai wal ardhi, mbingu na ardhi. Leo tazama hizi mbingu na ardhi, nani alozileta? Nani alojenga ardhi? Kurudishwa wewe funza kulingana na mbingu na ardhi ni jambo ambalo la mara moja haliwezi kumtatiza mtu aloweza kuziumba mbingu hivi vilivyo na ardhi hivi vilivyo. In nasha nakhsif bihim al-ard, tukitaka wadidimiza katika ardhi mara moja tutadidimiza. Au nusqit alaihim kisafan min as-samaa, au tutawaangushia chochote kutoka mbinguni. Inna fi dhalika la ayatan likulli abdin munibe, hakika katika hayo kuna aya, kuna dalili kwa kila mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayependa kuregelea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atubariki kwa haya machache tuweze kuyafahamu na kuyatumia. Mungu atuhifadhi na shetani. Mungu atupe husnul khatima inda al-maut. Naam.
Huyu Ibilisi ni mmoja tu ama ana familia? Jambo la kwanza. Swali la pili, huyu Ibilisi aliwahi kuonana ana kwa ana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Kusema Ibilisi ni mmoja, hii swali itakuwa inaotata. Wewe ni wangapi?
Mimi nakujua
Ha?
mimi ni mmoja.
Basi wewe ni mmoja, basi ukizaa pia huyu umekuwa mwingi, ni ule ule mmoja una wanao. Na Iblisi naye ni mmoja na wanawe, tattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliya, ndivyo Qur'ani inavyosema, tattakhidhunahu ay Iblis wa dhurriyatahu, wana wa Iblis, ana wanawake.
La pili kwamba alionana
Kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallama, sikumbuki kwamba kuna riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alionana na Iblisi moja kwa moja, lakini alionana na mashetani moja kwa moja. Naam.
kuona na Ibilisi mwenyewe.
Iblisi yenyewe sina riwaya, siwezi kukwambia alionana, siwezi kukwambia hakuonana. Nakwambia mimi sina riwaya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na Iblisi moja kwa moja, lakini kwa mashetani, wa israfna ilayka nafaru min aljin, hapa alionana mubashara msikitini alipokisali, alikuja shetani kutaka kumtezea Mtume akamrukia kutaka kumshika, lakini sina kithibitisho kwamba ni Iblisi mwenyewe au ni askari wa Iblisi. Naam. Naam Abdallah. Khalas. Taib. Kuna swala nyingine? Moja. Iko swala nyingine? Mtu aseme ndipo nitajua au utachafatia hivi sasa.
Jana tuliuliza kuhusu Bwana Mahdi.
Naam.
Sasa watakuwa kwa imamu na Isa atakuwa maamuma. Sasa Mahdi huyu ndio yupi, yule wa Shia ama na huyu?
La, si wa Shia. Huu Mahdi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Mashia ni Mahdi wa Kiyahudi. Wa Mashia Mahdi wa Kiyahudi. Huu ni Mahdi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema yata'u ismuhu ismi wasmu abihi ismu abi. Mabom, Mahdi wa Kishia haitwi Muhammad bin Abdillahi. Mahdi huwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aitwa Muhammad bin Abdillahi. Kwa hivyo hawa Mahdi wawili ni mbali. Musa bado.
Na wakasema wa Mashia sema masuni wenyewe wanajua kwa Mahdi atakuja.
Naam, Masuni sisi tunajua kwamba Mahdi atakuja, lakini Mahdi wetu Masuni tunayesema ni Muhammad bin Abdillahi alobashiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na Mashia wao
Mashia wao ni mwingine. Kwa hivi wao wakiwa wana Mahdi nasi tuna Mahdi. Sisi tulipewa bishara na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao hakuna bishara hiyo.
sasa watakuwa wawili wakija.
Ha?
Sasa watakuja wawili.
Hawawi wawili, itakuwa kuna baina ukweli na urongo. Yule ambaye ndiye Mahdi wa kweli ndiye atakaye kudhihiri. Huwa urongo hadhihiri, ni ngano. Hawayakuwa ni wawili. Sisi tuna Mahdi, Shia Ithna Sharia wana Mahdi, Aga Khani wana Mahdi, Bohra wana Mahdi wao zaidi ya mmoja. Kila mmoja hudai kwamba ndiye amma yatasaaluna anin nabai azim. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotubashiria sisi Mahdi alisema yata'u ismuhu ismi, jina lake kama jina langu, wasmu abihi ismu abi, na jina la babake kama jina la babangu. Itakuwa jina lake itwaje? Muhammad bin Abdullah. Huyo ndiye Mahdi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sasa hivi umetueleza ustadhi kuwa unapojenga hoja huwa kuna na dalili zake, na unapopia kosoa huwa pia kuna dalili zake.
Naam. Naam.
Na kwa nini mara nyingine watu waingia katika hadithi, tukija katika Qurani hatupati hoja kamili?
Kivipi? Kama vipi?
Kuchukulia uzito.
Kama vipi?
Mfano kama ya Mahdi, kama katika Qurani imetaja vizuri. Ama mimi katika swali langu haswa nilikuwa nataka katika Juju wa Majuju.
Dalili si lazima iwe iko kwenye Qur'ani. Dalili huweza ikawa iko kwenye Qur'ani pekee. Dalili huweza ikawa iko kwenye Qur'ani, iko na kwenye Sunna. Dalili huwa iko kwenye Sunna pekee. Sunna yenyewe ni dalili, haihitaji dalili. Wal Qur'anu ahwaju ila sunna min sunna ila al-Qur'an. Qur'ani yahitajia hadithi zaidi kuliko hadithi kuhitajia Qur'ani, kwa sababu hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tafsirun lima ujmila fil Qur'an. Naam.
Bado
Naam.
Qurani imetafsiriwa na mwanachuoni wetu wa kwanza ni Mtume Muhammad sallallahu Kwa hivyo tafsiri yake ambayo sisi tutakuwa masheikh wanavyofundisha iwe ile ile ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au itakuwa tofauti na tafsiri?
Allahumma salli wa sallim alayhi. Naam. Hiyo na tafsiri gani? Tofauti tafsiri ikiwa itakwenda kinyume na tafsiri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa tafsiri yako makosa.
Sasa kwa hivyo matatizo tunaonayo kwa zile itikadi, wengine wakwambia Juju wa Majuju watakuja, wengine wakwambia hao si majini wala si vibwengo wala si maruhani, ni kaumu ilikuwa iko narudi.
Naam.
Vipi sasa wengine watufahamishe kwa Juju wa Majuju ni kama majini ya kwa Juju wa Majuju, na iko katika tafsiri ya Qur'ani.
Sasa kiasili
Tafsiri ya Qur'ani ndio hiyo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au nyingine?
Qur'ani imetutajia Juju wa Majuj. Bwana Ahmad. Ahmad jina lako nani? Ali. Qur'ani imetutajia Juju wa Majuj. Sisi tuna watu aina hii. Tuna malaika, tuna mwanadamu, tuna jini. Unafahamu? Malaika, mwanadamu, jini. Juju wa Majuju walikuwa wako pamoja na mabinadamu. Inna yajuja wa majuja mufsiduna fil ardi fahal naj'al lak kharja ala an taj'ala bainana wa bainahum sadda. Qur'ani imeshataja. Sasa ikiwa mazungumzo yalikuwa yakizungumziwa mwanadamu kulitatua tatizo lilokuwako kwa mabinadamu, sasa tutake kumuondosha huyu aliyoko kwa mabinadamu tumpeleke kwa majini. Sisi tuna kitu chaitwa asili. Nishafahamu? Kuondoka kwenye asili kwenda kwenye kitu kingine, hatuwezi kuondoka kwenye asili mpaka tupate dalili. Mabombo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Mwenyezi Mungu kawaumbia zilizoko ardhini zote. Dhahabu katuumbia sisi, hariri kaumbiwa nani? Tukaumbiwa sisi. Pombe tukaumbiwa sisi, mbuyu tukaumbiwa sisi. Umeshafahamu? Ujapo kuniambia mimi usitumie pombe ni haramu, mimi nitakutaka dalili. Nipe dalili ya kwamba pombe ni haramu. Wanafahamu? Mbuyu, mabuyu watumie, watumia. Aya gani iliyokuambia kula mbuyu au kula mabuyu? Una aya ya kukuhalalishia kula korosho? Una aya ya kuambia kula maembe? Mbona unakula wewe? Wala maembe kwa dalili gani? Unao dalili? Unao aya ya kuambia kula maembe? Unao hadithi ya kuambia kula maembe? Kwa sababu hii ni asli. Sasa utakapokuja kuniambia embe ni haramu, mpaka unipatie dalili ya kusema embe ni haramu, ndipo nitata embe. Mpaka unipatie dalili ya kuniambia kwamba avocado ni haramu, mimi ndipo nitaapa avocado. Lakini sasa naenda kwenye asili. Na kina Juju wa Majuj walikuwako na mabiniadamu, akaja biniadamu akututolea katika tatizo, sisi tutatukua kiasili hapa mabiniadamu. Sasa atakapokutuambia mtu kwamba Juju wa Majuju walikuwa majini au walikuwa malaika au walikuwa ni viumbe, si majini si malaika si mabiniadamu, hapa mimi ndio nitataka dalili. Dalili ya kuwatoa hapa kwenye ubiniadamu, dalili yao nini? Sijui bwana leo nifahamu. Sasa tukienda katika vitabu ambavyo zinazungumzia Juju wa Majuju, utakuta vitabu hukwambia maneno ambayo hangia akilini. Hasa ukaenda katika kitabu kimoja Badai'u Zuhur, tiko hicho chaelezea tarikhi ya toka kwa Nabii Adamu, chaitwa Badai'u Zuhur. Kuna na kitabu kingine cha visa hivyo hivyo nabii Araisul Majalis. Ukienda waweza ukateka mpaka ukasikia chooni ukasoma huko ndani. Wakwambia kwamba hawa Juju wa Majuj ilikuwa si binadamu. Sikilizani upuzi. Juju na Majuju kwa si binadamu. Asili yao nini? Asema Adam Alipongiliana na Hawa, kuna maji yalimwagika nje. Au sio pumbavu? Ha? Sasa ya maji yale yaliyomwagika nje yalipotangamana na udongo, ndipo kukafanyizika viumbe. Viumbe hivi ni Juja wa Majuji. Tambua masikio. Unafahamu? Kwa hivyo mpaka sasa wajibu wetu ni kuamini kwamba Juja wa Majuji wako. Tulijuaje wako? Qur'ani yasema hatta idha futihat yajuj wa majuj fa idha hum min kulli hadabin yansilun wa tarakna ba'dahum yawmaidhin yamuju fi ba'd wa nufikha fi suri fajama'nahum jamaa. Qur'ani imetaja Juja wa Majuj kwamba wako kwenye aya mbili au tatu, mara tatu nafikiri itakuwa wametajwa mara tatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewataja Juja wa Majuja katika hadithi zake. Kwa hivi imani yetu ni tuamini kwamba hawa watu wako na hawa watu mabinadamu. Kuondoka kwamba si mabinadamu ndio mpaka tupate dalili, kwa sababu tutakuwa kuondoka kwenye asili.
Hapo hapo.
Naam.
Imefahamika hapo katika upande wa binadamu au si binadamu.
Naam.
Je, na kule kuja, maanake Qur'an inatueleza kila umma ulioangamizwa hautokuja ile baada ya kufufuliwa, hiyo ni kiyama. Vipi na katika hao Juju wa Majuja iwe ni katika
Haikuthubutu katika Qur'ani kwamba Juja wa Majuja waliangamizwa. Sharti kwanza ithubutu waliangamizwa. Iliyothubutu kwamba walijengewa kuta, ndio watarakna ba'dahum yawmaidhin yamuju fi ba'd wa nufikha fi suri fajama'nahum jamaa. Na Mtume Muhammad aya nyingine anasema hatta idha futihat yajuj wa majuj. Idha futihat ni kwamba ngome ambayo wamejengewa itapasuka. Ikipasuka ngome na wao watatapakaa. Kwa hivyo Qur'ani imetueleza kwamba watatoka. Naam.
Sasa mimi katika kufahamu kwangu hawa Juju wa Majuju ni kama mfano ukisema kama Firauni, wakati wa Firauni akhiri zamani, wakati pia kuna watu wana asli sio wao.
Wana asli lakini sio wale, hao ndio wale wale.